Niamini kweli miaka inasogea, na miaka inavyozidi kusogea kuna mambo ambayo tunayaepuka na yanapita.
Miaka isogei bana, nasogea ina miguu.
Si ndio?
Si nimeamini miaka inasogea kweli.
Zamani Fredi, ulikuwa unasikia nini kuhusu I mean reli na treni? Ukifanya nini treni inaweza ikadondoka?
Nilikuwa nasikia nini kuhusu I mean reli na treni? Sielewi.
Nilikuwa namaanisha ulikuwa unaambiwa nini kuhusu kuiangusha treni?
Kuhusu bwana, story nyingi sana. Mimi nakumbuka
Angalau moja au mbili.
nilikuwa naambiwa bwana, kwanza ile treni ukitaka kuiangusha inabidi uweke sindano pale kwenye reli yake. Kwenye chuma cha reli pale uweke sindano. Kwamba treni ile inadondoka, yani inabilingita balaa. Alafu nikaambiwa bwana, treni ikiwa inapita kama ulikuwa unajisaidia haja ndogo, inabidi unaibana haja ndogo mpaka treni ile imalize kupita.
Kupita.
Kwa sababu uibana haja ndogo, yani utulie kwanza.
Kama na mabehewa 50.
Sema kwamba wakati inapita na ukiwa unaendelea kujisaidia haja yako ndogo, kuna mawili. Uende ukapigwa shoti kupitia ile haja ndogo, kwa sababu ule msuguano wa kile chuma cha pua, ile reli ile na ile chuma kwa chuma, kwa bwana ile inazalisha umeme, kwa hiyo ardhini unaweza kupigwa shoti. Au wakati mwingine wakati unajisaidia haja ndogo, alafu treni ikapita hapo, ukaenda kujisaidia, ikipiga honi, wewe ukapata busha.
Da.
Lakini ilisaidia sana hiyo.
Sawa. Ilisaidia sana kuepuka kukaa maeneo ambayo treni inapita.
Treni inapita, lakini vile vile kuvuka reli kwenda kujisaidia ikawa ndio mwiko.
Umeona? Mwiko. Sasa
Kama kuna sumaku kama hivi, kama kwamba linakuvuta.
kuna sumaku. Sasa niongezee katika vile ambavyo umewahi kuvisikia Fredi. Mimi nilisikia pia kuhusu hiyo ya sindano kwamba ukitaka reli I mean treni idondoke, nenda kaeke pale sindano.
Sindano.
Sindano kile kisindano kidogo naambiwa kinaweza kudondosha treni. Lakini pia sielewi.
Walikuwa wanachukuliaje hawa wazee?
Lakini pia nilisikia kuhusu sumaku. Usiende kuweka sumaku kwenye njia ambayo inapita treni, kwa maana ya relini.
Treni.
Ukiweka itasababisha ajali ya treni.
Na sumaku zenyewe tulikuwa tunashika sumaku vidogo, kasumaku hivi.
Vidogo, yani kaduchu kaduchu.
Yaani mpaka redio iharibike yani,
Alafu ndo au saa
au saa, yani upate kasumaku kutoka kwenye speaker kadogo hivi mnagawana.
kadogo.
Kweli kale kwenye njia ya treni zikadondosha treni.
Eti ndo kadondoshe treni. Halafu pia niliwahi kusikia kwamba treni ikiwa inapita ukiwa maeneo ya jirani, yani labda tuseme umbali labda wa mita 1, basi treni itakuvuta, inakuvuta na kuua.
Mimi japokuwa nilidanganywa ya kwako inazidi.
Kama ni basi ama gari, chombo cha moto chochote kile, kikisimama umbali wa mita 3 au 5, kinavutwa na treni, kwa hiyo kinapata ajali.
Ndio. Kwa chombo cha moto mpaka juzi nimesikia kwamba
Umesikia hiyo eh? Basi iko hivyo. Lakini kumbe kuna vitu ambavyo ukivitupia ndani ya njia ambayo inapita treni unaweza ukapigwa faini. Ukapigwa faini mpaka milioni 4 na hata kupelekwa jela miaka kadhaa.
bwana, kuna vitu ambavyo ukivitupia kwenye njia ambayo ya treni,
Ukivitupia kwenye njia ya treni, kwa maana ya kwenye reli, kuna vitu ukivitupia
na kuna watu wanapenda kujisaidia kwenye njia ya treni.
sana, wengine wanakuta mimi wanapiga story pale, si wanapiga story gani hivi? Kuna uhusiano gani wa wapenzi kwenda kupiga story kwenye njia ambayo inapita treni?
Mara nyingi zile njia zinakuwa zina utulivu na watu hawapiti maeneo yale, sawa eh? Lakini vile vile maeneo yale mara nyingi huwa yanakuwa na karavati kubwa za chini. Kwa hiyo kwa wapenzi wanapiga story hapa juu, ya maana mambo yakiisha kuna karavati chini. Watu wanamaliza.
Ripoti na tahadhari leo imeangazia kwa ukina namna ambavyo mtu unaweza kuigonga treni.
Kugonga tena.
Unaigonga treni kwa mambo yako unayoyafanya huko, unapigwa faini.